Tayari sasa. Mimi nasubiria nyinyi, mimi tayari. Allah. Tuanze. Nauliza kutakuwa mwahitajia masala au hakuna masala? Maana mimi nilikuwa nimepanga tuweke na nafasi ya masala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Leo tushapitisha nusu ya Ramadhani, lakini itakiwao kwa mumin yoyote ajiulize masala mawili. Suala la kwanza, madha amila li Ramadhan, ameifanyia kitu gani Ramadhani? Hili ni suala kila mmoja akae na nafsi yake ajiulize, mimi nimeletewa Ramadhani na nina mambo ambayo kwamba mimi nimetakiwa ndani ya Ramadhani niyafanye kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Je, mimi nimeifanyia nini Ramadhani? Hili ni suala la kwanza. Suala la pili, yoyote binadamu akiingia kwenye jambo hutaka ajue ile athari ya lile jambo. Haingiliki akilini useme wewe umekwenda kuoga kisha utoke bado watakuwa na jasho, utasema kama sikuoga mimi, kwa sababu madamu umeingia majini wataka uone athari ya maji katika nini? Mwili wako. Kadhalika unapoingia sehemu ambayo kuna joto ukawa bado wewe watetema, wasema mbona kama niloingia frizani na mimi najua mwenyewe nimeingia hapa mpate joto, kwa sababu ulikuwa wataka athari ya ile joto. Sasa baada ya kujiuliza wewe umeifanyia nini Ramadhani, kisha ujiulize sasa, je, na Ramadhani kwako wewe imefanya jambo gani? Siku 15 yani ziwe sawa sawa kama kwamba bado Ramadhani haijaingia. Haiwezekani, lazima hizi siku 15 ni nyingi sana. Siku moja yatosha kumbadilisha mja, yatosha mja kuona athari ya Ramadhani kwake yeye. Mumin hatosheki kufanya, lakini hutaka kuona athari ya kile nilokifanyia. Leo yoyote apikao chochote hutaka kujua, ataka kujua ladha ya kile alokipika, kina ladha gani, kina testi gani. Na lao akapika kisha yeye mwenyewe akaona kwamba hazikupikika, hawezi kuwapelekea watu uradha, enda akawanunulie kingine, lakini hichi kwani si chakula? Ni chakula, lakini kina tatizo gani? Hakina ladha yoyote, mmesahau kutia chumvi, mmesahau sijui kutia harufu, sijui mmesahau kutia kadhaa, mmesahau kutia kadhaa. Sasa na wewe hii Ramadhani umefunga siku 15, je, imeweka athari gani kwako wewe? Ikiwa imeweka athari, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuzidishie na aidumishe isiondoke athari kama hiyo. Ikiwa haijaweka athari, ikiwa hujahisi athari yoyote, tatizo haliko kwenye Ramadhani, tatizo liko kwa wewe uliokutwa na Ramadhani. Falyabki ala nafsihi, na aililie nafsi yake. Kwa nini ameingia katika soko ambalo kwamba watu wamegaiwa, wamegawanyiwa, zilizogawanyiwa, yeye hakupata chochote? Tufaradhie watu wameitwa sehemu ambayo kwamba ni kubwa na ndani muna vitu, akaambiwa kila mmoja aingie atukue atakacho au aombe atakacho atapewa. Aingiao hapa tu lazima apewe chochote. Wewe ukaingia kisha ukitoka useme mimi sikupewa wala sikupata, na watu wameingia wakaziata, tutakwambia ni wewe hukutaka kupewa, ni wewe hukutaka kutukua.
Lakini angalia wenzako, sisi tumetukua mpaka zimetushinda. Kwa hiyo hakuna alofikiwa na Ramadhani ila lazima mmoja katika mawili, ima ayatake yaliyomo ndani na atayapata, au ni yeye alikuwa hana haja na yaliyomo ndani ya Ramadhani, na haya itakuwa ni yeye. Wala yahliku fillahi illa halikum. Mtume swalla sallam asema kwa Mungu, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huoni mja ameangamia ila alitaka yeye. Hakuna kwa Mwenyezi Mungu alikuwa bahati mbaya, ilikuwa majaliwa, hakuna. Ni wewe umetaka kuangamia. Lakini ukitaka kufaulu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuko kwingi. Kwa hiyo kila mmoja katika sisi, mamama, mabinti, wakubwa, wadogo, ni tujiulize athari gani tumeikuta ndani ya Ramadhani. Darasa tulolianza siku ile ilikuwa ni darasa ambao kwamba tukizungumzia sheitani na mwanadamu. Kwa nini sheitani atukue dhima au atukue ahadi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa yeye atahakikisha atampoteza? La mahala, hakuna budi, wala atakuwa hana shughuli nyingine ila shughuli yake ni kumpoteza mwanadamu. Je, na huyu mwanadamu hakujulishwa kwamba kuna shetani? Shetani ashatukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano wa shetani kutukua ahadi ni kama kuambiwa kwamba barabara fulani ukipita kuna majambazi, kuna maadui, kuna wezi, kuna wabakaji, kuna. Kwa hiyo ukipita pita na tahadhari, usikaribie ukuta ukuta, pita katikati. Sasa we mwenyewe ukienda ukapita upande huo uliotahadharishwa, tutakwambia wale majambazi wana makosa yao, lakini uliotaka kufanyiwa hayo ni we mwenyewe. Umeambiwa usipite upande huu, umekwenda kujipitisha wewe mwenyewe. Sasa alhamdulillah, kwa kuwa huyu shetani hatukuatiwa tu kwamba alikuwa hatujui ha. Wala shetani hamlazimishi mtu, shetani humkhiarisha mtu. Yeye aliyekubali kwamba mimi nimefanya makosa, lakini kosa hili sitokuwa nalo mimi peke yangu, nitawasababisha na wengine ambao kwamba wao si katika sisi. Manake angekuwa aweza yeye, shetani alikuwa katika jini, fafasaka an amri rabbihi, ilikuwa muktadha alhali, yani takiwavo shetani atakawapoteze wendani wake, majini wendani wake. La, mimi na sababu mimi kufukuzwa peponi ni huyu mwanadamu, mimi nitamkalia yeye mayako yeye na nani na vizazi vyake. Shetani baada ya yeye kuona kwamba madhambi makubwa yaliokuwa kufukuzwa peponi ni kibri, akaona hakuna njia kubwa na mimi ya kuwapata watu rahisi kama kuwafundisha kibri. Na wenyewe watuambia almar'atu lu'batu shaitan warajulu lu'batu almar'a. Kuna vitu sisi huita videde, sijui nyinyi Mombasa hapa huitaje. Kidede ni kile upewa mtoto kutezea, sisi huita zidede, sijui watu wa Mombasa huita nini kile kidede. Yani hupewa kijana, basi akishakupewa atashughulika nacho, atateza nacho, kitamshughulisha, basi hataki kujua mama huko mama hako. Akishakupapana na kile kidede, hutofautiana kile kidede ni kitu gani, lakini sisi huita kidede. Sasa kidede, kuna kidede cha sanamu, kuna kidede kile cha kulia, kitu chochote cha kutezea ule kijana huitwa kidede. Alhasil, kile kitu humpumbaza ule, yani kile ndo chenye kumshughulisha nani? Ule mtoto. Sasa wenyewe watuambia kwamba almar'atu lu'batu shaitan, shetani akitaka njia ya kuweza kumghilibu mtu yoyote, yani kitu ambacho hutezewa sana na shetani ni mwanamke. Yani mwanamke ndio lu'ba, ndio kidede cha shetani. Yani mwanamke shetani humfanya atakavyo, humtweka akimtua. Lakini sasa kwa nini shetani akamtafuta mwanamke? Kwa sababu na alijua kwamba warajulu lu'batul mar'a, Na sisi wanaume tutakavyokuwa, wanawake hututweka wakitutua. Kwa hiyo shetani akawa hana haja ya kumkimbilia mwanamume. Mwanamume mwate, mwanamume huyu kazi rahisi sana kumpata. Mimi kazi iko hapa. Huyu mwanamke nikisha kumshika mwanamke khalas. Kwa hiyo shetani kwa upande wa wanawake amemili zaidi. Kumili yani kwamba yeye ni kama kuambiwa we bwana utasimamia sana upande huu. Sasa shetani yeye amespecialize na wanawake zaidi kuliko wanaume. Kivipi? Kwa sababu akishakumtia mwanamke mkononi, ajua na hu mwanamke ni rahisi kwenda kumghilibu mwanamume. We angalia leo matatizo mengi wafanya wanaume, asili yake ni wanawake. Lao si wanawake, wanaume hawangezini. Lao si wanawake, wanaume hawangenena urongo. Lao si wanawake, wanaume hawangeiba. Manake utakuta aibao mwisho atakwenda kumfurahisha nani? Mwanamke. Ima mwanamke au hata mkewe. Asema urongo ni kwa ajili ya mwanamke au mkewe. Mimi leo sijapata futari, kumbe nana amwambia kesho kuna tarawehe na tarawehe ya kesho kuna sare. Hata tarawehe lazima sare wanawake. Basi mwanamume atakwenda kutafuta njia yoyote ni nini apate kumnunulia hiyo sare. Sasa kutakuwa na Idi hii karibu, nana atataka lazima avae kipya, lazima avae kadhaa kadhaa kadhaa. Mume atatafuta ndia yoyote ili maksudiwa amridhishe mwanamke au mkewe. Ni wachache ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahifadhi kuwa wao ndio huwapelekesha wake zao, lakini wengi wanaume hupelekeshwa na wanawake. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia udhaifu wa wanaume uko kwa wanawake, na wao ndio walotubeba, wajua siri sana yetu sisi. Sisi tumekaa kwenye matumbo yao miezi 9. Kwa hiyo wajua ule udhaifu wetu ni mahala gani na mahala gani. Sasa shetani akaona mimi nikienda kwa huyu mwanamume ni nadira kusikia mwanamke hupelekeshwa na mwanamume, lakini mara nyingi mwanamume hupelekeshwa na mwanamke. Sasa shetani akakimbilia sana upande wa wanawake, ili akishakushika khatamu ya mwanamke basi ashapata kumshika na khatamu ya mwanamume. Sasa shetani alitukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia fabima aghawaitani, kwa kuwa wewe umenipoteza mimi. Na hapo utaona shetani anasibisha kwamba Mwenyezi Mungu amempoteza na Mwenyezi Mungu hakumpoteza. Na hii ni siku zote, kijana pale anapokosea, mke anapokosea, mume anapokosea, akitokuwa na insafi mwambia yote ni wewe, na si yote, si yote ni yeye aliyofanya makosa. Kwa nini lazima wewe ukosee? Kwani ukikoseshwa wewe lazima ukosee? Si lazima. Lakini hii ni kaida Mungu atuonesha. Kwa nini shetani amwambia Mwenyezi Mungu fabima aghwaitani, kwa kuwa wewe umenipoteza mimi. Mwenyezi Mungu hakumpoteza. Mwenyezi Mungu alimwambia msujudie Adam, basi na mimi la aqudanna lahum siratakal mustaqim, nitawakalia wima niwapotoshe kwenye ndia yako ilonyoka, na mimi nitafanya bidii, hakuna naye atakaye kwenda kuingia peponi. Shetani ana uslubi na stages ambazo kwamba hupambana na mwanadamu ili kumpoteza. Utaona mwanadamu ikiwa yeye amepotea, mwanadamu hako kwenye ndia ya sawa, shetani hana tatizo naye kabisa, wala hana haja na wewe. Sasa awe na haja na wewe nini? Kwa sababu yeye lengo lake ni kukuona wewe huko kwenye ndia ya sawa, huko kwenye ibada, huko kwenye taa, huko kwenye mambo ya kheri. Kwa hiyo shetani ni wakati gani aanza matatizo na mwanadamu? Hivi yule aliyokuwa hapendi darasa, ilikuwa hana matatizo, shetani wala hapiti nyumbani kwake wala haendi kumsalimia, khalas, huyu hatuna tatizo naye. Huyu ni kama ule, nimpe wape mfano wakati wa siasa, ukienda kwenye nyumba ukisha kuona picha ya ule mbunge weo mpigani yao au rais mpigani au nena huku watu wetu, angalia picha hii, khalas tosha. Lakini wale ambao kwamba wana picha za kinyume ndio watakao. Sasa shetani ona kama hawa wanaokuja darasani, ukitoka sasa atakuuliza shetani, haya maneno gani ule shekhe akinena?
Mkwenda kuipotezea wakati tu. Ungeketi ukapika, ungeketi umekosa yeo kipindi, wewe yana hukukiona sultan na yeo hukukiona. Lakini yule ambaye hakwenda darasani, yeye umwambia hana tatizo naye. Na labda ikiwa sasa ufikiria leo ungekuwa kuna darasa na mimi ningekuwa umekwenda, shetani pale pale atamuilia, mwambia kwani umekosa nini wewe kuketi hapo? Hao wenda darasani faida yao nini? Wewe muangalie ule hatoki madarasani, wewe naye bora nani? Si afadhali wewe usokwenda darasani, ule henda madarasani na husengenya watu na ufanya na akakuonesha. Kwa hiyo yoyote yule ambaye kwamba hana fikra ya dini, hana fikra ya kufanya mambo ya khairi, hana fikra ya taa, huyu shetani hana mushkili na yeye. Wakati gani shetani huanda matatizo na wewe? Wakati sasa na wewe umeamua, subhanallah, Ramadhani yote hini sienda darasa hata moya, si haki. Sienda juzuni hata siku moya, si haki. Sienda tarawehe hata siku moya, huyenda. Ngoja sasa shetani hapo sasa, wewe una wazimu, waenda taraweheni sasa henda madukani. Hao wale kwenda taraweheni kuanzia mwanzo, sasa wenyewe henda madukani, wewe ndio utakwenda sasa, hautampata nani huko? Sasa si wewe wataka kuanza kufanya sulhu baina yako wewe na baina Mwenyezi Mungu. Sasa hapo shetani ndio yuanza. Marhala ya kwanza shetani yuanza wakati wewe sasa umeamua kuwa wataka kuwa mwema. Na haya matatizo tulionayo sisi husikitisha kuwa hii Ramadhani sisi huipokea kinyume. Tumeambiwa kumi la kwanza ni la rahma, kwa maana jirahamu kumi la kwanza ili upate maghfira kumi la pili. Unapopata maghfira kumi la pili, shingo yako itatahuri na moto kumi la ngapi? Kumi la tatu. Lakini sisi henda kinyume. Kumi la kwanza hulirehemu lile kumi, tukaya madarasani, tukaya taraweheni, tukaya kwenye ibada, kwenye futari, tukafuturisha watu kwa nguvu. Kumi la pili ni la kutafuta msamaha, sisi ulisamehe lile kumi, tukaanza kulisamehe lile kumi. Alikuwa alikuwa akilisha halishi tena, alikuwa akitoa sadaka hatoi tena sadaka, alikuwa akienda kwenye tarawehe mapema huanza kuchelewa chelewa. Kumi la tatu tumeambiwa tutafute shingo zetu tuwatoe huri na moto, sisi uliata huri lile kumi. Basi watu katikia madukani kwa tena, mtu akakwambia bwana, mimi sifungui mpaka kumi la mwisho. La haula, wewe ulikuwa ufungue kumi la kwanza, kumi la mwisho ufunge. Lakini ni kinyume, msikitisha wallahi. Waambiwa sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana idha dakhala alayhi al-ashru al-awakhir min Ramadan shadda mizara wa aiqadha ahla. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa ikiingia kumi la mwisho la Ramadhani alikuwa akifunga masombo. Kuifunga masombo ni kinaya kwamba sasa hataki tena mambo ya kukaa nyumbani, hataki tena mambo ya kukaa maskani, hataki tena mambo ya kukaa nje. Aona sasa yeye ataka kukaa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kwenye nyumba yake. Wa aiqadha ahla, na hatosheki akiwaamsha jamaa zake, waambia haya na nyinyi ketini itikafu. Sisi ni kinyume. Kumi la mwisho sasa kila mwenye biashara yeye na biashara yake ya dunia ndo huiweka hapo. Wewe fanya biashara yako na Mola wako, kuwa na yakini na Mola wako, Mungu atakupa hata nde ya Ramadhani. Lakini tatizo sisi huona kwamba nikikosa Ramadhani sitofanya tena biashara. Wakati Ramadhani ndo tuweke program jamani, maduka hayafunguliwi ila kumi la kwanza na kumi la pili, kumi la mwisho hatufungui tena. Khalas, jiwekee nidhamu. Hata kumi la mwisho hakufunguliwi maduka usiku. Mimi usiku naenda zangu tarawehe, naenda zangu tahajjudi, na kaa zangu kufanya ibada. Lakini sisi ni kinyume, huliata huri lile kumi. Mwambie haya kumi, sasa si kumi tena la ibada, we kumi la biashara. Kuna watu miskini Mungu amewaonda hawendi kununua, lakini wataka kujua fulani ameleta nzuri au hakuleta nzuri, baina yeye na ule nani alileta nzuri. Shetani khalas, huwatukua tu. Kwa hiyo shetani marhala ya kwanza anapoanza huanza kukua wakati wewe unapoamua sasa wataka kufanya ibada, sasa wataka kuwa karibu na Mola wako, hapo ndio shetani hukuanza kukughuri sasa, akakutia wasiwasi. Na utakapokutaka toba, mimi sasa nitakumwomba msamaha Mola wangu, Kwa haya niliyoyafanya. Kwamba wewe umefanyia nini wewe? Wewe kiwa ni siku moja tu, wendani wako kila siku huiuza kule, wendani wako wamefanya makubwa zaidi, wendani wako wameolewa haswa na henda kinyume, wewe huna hata mume, nini ulofanya? La haula wala quwwata. Na nikwambie, dhambi yoyote ikiwa ndogo kwako wewe, kwa Mwenyezi Mungu huwa kubwa, na dhambi yote ukiona kubwa, subhanallah, ulikuwaje mimi nikafanya dhambi kama hii? Ni ya Rab, ya Rab, mbona mimi mja wako nimekukosea dhambi kubwa kama hii, ni ya Rab, nakuomba msamaha ya Rab. Kwa Mwenyezi Mungu huwa ndogo katika kuisamehe. Lakini dhambi wewe ukiona ndogo kwako wewe, kwa Mwenyezi Mungu ndo manake hujali, umefanya na hujali. Kwa hiyo usiangalie wenzako wafanya nini, angalia wewe umefanya nini, kwa sababu wala taziru waziratun wizra ukhra, yake yeye ni yake yeye na yako wewe hujui. Yeye aweza Mwenyezi Mungu siku ya siku akamwafikia kutubu, hata kama ile dhambi ni kubwa gani, Mungu akamsamehe. Na wewe asikuafikie kutubu kwa ile dhambi ulioidharau, usisamehewe, uende ukajute. Utamani sasa umwambie Rabbi rji'uni, e Mola nirudishe. Kwa nini? La'alli a'malu salihan fima tarakta, na mimi nenda nikafanye mazuri kwa yale ambayo kwamba niliyawata sikuwahi kuyafanya. Ujibiwe qala kalla, hakuna tena nafasi hiyo. Kwani wewe hukuona nafasi? Hukuambiwa kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, wale watu wakiingia motoni wataambiwa alam yatikum nadhir, hakuja mwenye kuwahofisha, hawakuja mitume kwenu nyinyi, hawakuja mashekhe kwenu nyinyi, hawakuja wahubiri kwenu nyinyi. Qalu bala, wakasema kwa nini walikuja? Kajana nadhir, walikuja mashekhe wakatuelezea, walikuja maustadha wakatuelezea. Ehe, mulipoelezewa fakadhabna. Wale na stori zao tu, waliozengea mchango, waliozengea kadhaa, waliozengea kadhaa. Fakadhabna wa qulna ma nazala Allahu min shay. Na haya kwa Mwenyezi Mungu hayateremsha lolote. Mwenyezi Mungu hakuzungumza lolote, hata hakutukosesha ladha ya dunia tu, hata hakutukosesha raha, hata kutudhiki, hata kutuharibia maisha yetu, hata kutuharibia ujana wetu, hata kutuharibia ndoa yetu, hata kutuharibia starehe zetu. Ma nazala Allahu min shay in antum illa fi dhalalin kabir, nyinyi hamukuwa ila mulikuwa kwenye upotevu mkubwa. Yani Mwenyezi Mungu akawapenda mpaka akawaletea na watu kuonesha kwamba hali mnaoishi si ya sawa, hali mnaoishi ni ya makosa, hali mnaoishi haitakiwi. Jamanini yateni hayo, jamanini yaepukeni hayo, jamanini yakimbieni hayo. Ma nazala Allahu min shay. Baadaye waqalu law kunna, haifali tena, wakasema lau kunna nasma'u, fadhali kama tulisikia ile tukiambiwa, au naqilu, au tungetumia angalau tungetumia akili tu tukaona kwamba haya mabaya, kwa nini sisi tuyashike? Lau kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir, hatungekuwa sisi ni watu wa motoni. Tatizo ni kwamba tulipokuwa tukiambiwa hatukuwa hatuyasikilizi wala hatuyatii akilini. Yoyote atakayefanya lolote baadaye ikiwa kuingia motoni alikuwa hana akili, na yoyote atakayefanya lolote baadaye kuingia peponi, wallahi hoyo hana akili. Leo ni wangapi sitowahesabu? Fulani wao leo una akili ya kitungue. Unajua kitungue, kitungue ni sungura ule, yaani ule una akili ya sungura, maana akili yake sharp, hodari ule kutafuta. Tusiangalie amepata nini, tuangalie alokipata baada yake kitampa pepo. Chochote ukipatacho ikiwa baada yake ni pepo, wewe una akili. Na chochote utakachokipata ikiwa baada yake ni moto, wallahi wewe huna akili. Kwa nasi ya Qur'ani, waqalu law kunna nasma'u ma au naqilu, tungekuwa tu sisi twayasikia ile tuambiwao na mitume, twayasikia ile tuambiwao na wanazuoni, au naaqilu, au tulikuwa tuna akili ya kisawa sawa ya kutuelekeza mazuri ni yapi na mabaya ni yapi. Hili mwisho wake itakupelekea wapi? Itakutia peponi au motoni? Ma kunna fi ashabi sa'ir. Maana sisi kuingia motoni ni kwamba alikuwa kwa akili yetu haikuwa ni akili itakiwao. Wewe si ndio uliounda ndege eh? Wewe si ndio uliotengeza internet eh? Wewe si ndio uliotengeza simu eh? Wewe si ndio uliotengeza magari eh? Wewe si ndio uliotengeza hichi na hichi, mbona uko motoni? Wewe si ndio ulikuwa ukiitwa profesa mkubwa, wewe hodari Create kitu, kutengeza, kuvumbua, lakini sikufuata. Akili yangu haikuvumbua chenye kunipeleka mimi peponi. Wallahi mamangu, ukhti yangu, usiangalie mume wako atakupa kitu gani, atakujengea wapi, angalia kile utakachokukipata ni sababu ya wewe kwenda peponi. Leo wengi uketi kwenye majumba, keshole majumba kama yale watakwenda kuyakuta yamewapeleka motoni. Sayyidina Ali alimpa wasia mwanawe akamwambia, ya Hasan, la khaira ba'dahu nar, hakuna khairi ambayo kwamba baada yake ni kuingia motoni, wala sharra ba'dahu aljanna, na hakuna shari. Yani wewe huna mahala pa kulala, wala la barabarani, huna mahala pa kula, wala kwenye jaa la taka, lakini baada yake utakwenda kuingia peponi, hiyo si shari. Na hakuna kheri wala la rumu, sijui mwasema ngapi, futi ngapi kwa ngapi, tanda 12 kwa 12. Maana ukimtaka mwenzako paka umtumie message. Yani una AC, muna hita ndani, muna kila kitu, lakini baada yake ni moto. Wallahi hiyo si kheri. Leo ni wangapi wamewalazimisha waume zao wakatukue loni? We tutakaa hapa paka lini? Salala, tunzaa mtoto wa kwanza, tunzaa wa pili, tunzaa wa tatu, tunzaa paka kumekuwa utafikiri nasari hapa chumba hichi. Bwana, tukua wenzako, angalia wenzako tena hawana kazi kama wewe, wamelipa kidogo dogo, na sisi tutukue. Tia akili, mutakapotukua baada yake itawapeleka wapi hii nyumba? Leo ni wengi wamekwenda kunyakua viwanja, kumbe wamejinyakulia viwanja vya moto. Si kila atakayekuwa wakaa ndani ya nyumba hapa atakaa ndani ya nyumba peponi. Angalia mwanzo, usije ukaenda ukalalamika kesho. Usimfuate shetani. Shetani alitukua ahadi, la aqudanna, nitawakalia, yani mimi nitakuwa ndio sababu, nitakuwa hafiz, ndio mwenye kuwahimiza, fanya bwana, mwendani wako wametukua loni, mashallah, angalia sasa hivi raha mustarehe, hana tena mambo ya kuketi nyumba ya kukodisha, hana sijui kufanya hivi. Miskini wewe, utapanda tuktuku mpaka lini? Wewe utapanda pikipiki mpaka lini? Wewe utapanda baskili mpaka lini? Wewe utakwenda kwa miguu mpaka lini? Tukua loni, utanunua kijigari. Siku hizi kuna vijigari rahisi. Ogopa, angalia baada yake itakupeleka wapi. Kwa hiyo akili ni ile itakao kumfikisha mtu akaingia peponi. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasemaje? Alkayisu, mwerevu, mandana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, ni yule anaisumbua nafsi yake, anaipa kazi nafsi yake kufanya mambo yatakao kumfaa baada ya kufa, mambo yatakao kufaa wewe baada ya kufa, yani yawe sababu ya wewe kuingia peponi. Kisha akatwambia wala ajizu man atbaa nafsahu hawaha, ama mvivu na yule ambaye kwamba ni mjinga ni yule aifuatao nafsi yake litakalo, nafsi ataka kitu kadhaa na yeye ataka. Kisha watamanna ala Allahi lamania, Mungu huko bwana, Allah karimu, hii karimu tu, na Mwenyezi Mungu pia ni sari'ul iqab, shadidul iqab. Mungu ana mbati ujue, msimpeleke upande mmoja tu. Kama ule alioingia msikitini akawa kila siku hujepo sema, mja wa Mwenyezi Mungu, mmeingia nyumba ya Mwenyezi Mungu, umetukua rahma ya Mwenyezi Mungu. Rahma ya Mwenyezi Mungu, uenda ukaje pasa ukanena rahma ya Mwenyezi Mungu wewe. Siku ya pili akaingia tena msikitini akawa, e Mola wangu, e Mola, mja wako kwenye nyumba yako hutukua rahma yako. Watu kila akija saa mbona tena imetukuliwa tena. Siku ya tatu kuna bwana mmoja akanena ni hatani mimi, akatukua rungu zuri. Siku ameivaza mahala akamsikia ule, e Mola, mja wako uko kwenye nyumba yako hutukua rahma zako. Akamwambia si rahma tu, kuna na adhabu yake. Piga rungu moja tu pakatini. Wewe kwa kutukua rahma tu, yeye tukua adhabu yeo. Sasa wewe usikae ukasema atamanna ala Allahi lamania. Mwenyezi Mungu, Mungu karimu bwana, Mungu basi, Mungu mara moja atatuongoza, atakuongoza. Wewe hufanya matezo namna hiyo mpaka Ramadhani, wewe huijali hata Ramadhani, mpaka Ramadhani hujarudi kwa Mola wako. Wataka lini wewe? In lam tughfar fi Ramadhan famata. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ikiwa wewe msamaha hukupata Ramadhani, watarajia lini? Ofa ya bure, Ofa ya rahisi, ofa yani wapewa kinguvu nguvu, sema rudi rudi, sitaki mimi ofa, sitaki msamaha, mimi sipendi kitu msamaha, sikitaki. Kweli huyo ataupata lini? Kwa hiyo ni lazima sisi tuwe na makini wakati kuna mambo ya kheri, usikubali tashwishati za shetani ule kukushawishi shawishi na kukutia wasiwasi. Awe nawe Mwenyezi Mungu atuambia la yukallifullahu nafsan illa usaha. Kwenye kheri ndo shetani atakuilia na hii ni aya, lakini umealikwa harusi, umealikwa harusi na mivua, hakwambii bwana la yukallifu, hataona vizuri ule, usipokwenda wendani wako mbona wametoka hoko Mshomoroni, wewe uko hapa hapa karibu, holi si hilo hapo tu, vua hushuka wewe umekuwa hujui sasa nitoke si. Shetani hakuetei aya la yukallifullahu nafsan illa wusaha, lakini kuna darasa na kuna na mvua. Jamani, la yukallifullahu, hata Mungu haradhi tena, mwenyewe humhukumia na Mungu, hata Mungu haradhi. Mimi naona watu wengi hii aya hawaifahamu. Hii aya la yukallifullahu nafsan illa wusaha haimaanishi maana yake wewe usitoke kwa miguu hapa paka Malindi kuhudhuria darasa. Tuambia hiyo taklif haram. Asli la yukallifullahu kwamba Mungu hajaweka taklifi ya jambo. Mungu hayatuwekea sisi tuswali kwa gumoa. Kama unatokea umesikia wewe kwamba kuna swala fulani uswali kwa gumoa, kwa sababu kuswali kwa gumoa ni taklifi, si taklifi? Mwenyezi Mungu hatujalia kuswali tuweke mikono miguyu, kwa sababu hili ndiyo taklifu. Lakini kusimama ati ndani ya swala masaa matatu yawezekana? Kwani wewe umewahi kwenda kusimama kwa mambo ya kilimwengu mara ngapi? Wangapi usimama mambo ya kilimwengu? Utaona hapo tononoka hapo, ufanya mikutano watu kuanzia saa 2 hungojea hoyo kiongozi akianza saa 6. Saa 6 kiongozi mpaka atakapozungumza saa 9, wao wasimeme na hakuna lalamika, wakitoka nachoka, ulazimishwa. Lakini hasemi kwa shetani hakuna hata mmoja atakaye kumwambia la yukallifullahu nafsan. Sababu hili ni jambo yeye alipenda. Lakini iwe sasa pale leo kutakuya mashehe wanne watano. Jamaa wapenda sana kusema mihadhara mitano, la yukallifullahu nafsan illa wusaha. Subhanallah. Kwa hiyo tuangalie hizi tashwisha na shetani anazotuwekea, tujue kwamba shetani hato kata tamaa hata siku moja ya kuniata mimi na wewe twende katika mambo ya kheri. Kwa hiyo shetani, wewe unapoanza kutaka kuwa ni mtu wa kufanya ibada, ndipo pale asema la aqudanna lahum sirataka almustaqim, si tu kisha asema thumma la atiyannahum min baini aidihim, haitotosheka, kisha nitawajia wao upande wa mbele, wa min khalfihim. Takufasiria makusudi ya upande wa mbele ni vipi. Sione shetani atakuja mbele yako asimame akwambie mimi ndo shetani. Wa min khalfihim, aje na nyuma yako. Sasa mtu amekuja nyuma, wewe utamuona? Chochote kikufuata cho nyuma hakina tatizo, mambo kile kinachokufuata face to face. Lakini nitakuelezea nini makusudio ya nyuma. Wa an aimanihim, upande wa kulia. Wa an shamailihim, upande wa kushoto. Manake atakujia kwa kila kona. Kwa lugha ya sasa yani 360 degrees, yani kila upande shetani uko na wewe. Subhanallah. Ajabu, shetani hakati tamaa ya wewe kutoingia motoni, wewe ukata tamaa. Nataka shetani kila asipokata tamaa na wewe usikate tamaa kwa Mungu. Shetani sura atakavyokuwa yeye ana hamu ya wewe uingie motoni, Mwenyezi Mungu ana hamu ya wewe uingie peponi. Lakini basi tu mwanadamu mwingine huona kwamba wate nimfuate shetani, na mwenyewe usangine unena mimi simfuate shetani, kumbe yeye ndo shetani mkubwa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea ndani ya Qur'ani kwamba shetani alipanga mambo namna hiyo, kwamba yeye atatukalia upande wa kulia mwanzo, upande wa mbele. Tujue kwamba kila kitu ambacho kwamba hivi sasa chaitwa ni new model, ni kuendelea, ni Unasemaje? Yani kukua, kutangulia, kwamba fulani wale wako mbele bwana, fulani wale bwana wameendelea bwana, fulani wale bwana wamesoma, fulani wale bwana wana usasa. Maadamu yatakuwa yapingana na dini, ujue hiyo ni moja katika la aqudanna lahum siratakal mustaqim, ni moja katika mipangilio ya shetani. Atuletee mambo aseme bwana, haya ndio ya kisasa bwana. Wewe na utavaa mashuga ya kizamani mpaka lini bwana, utatekwa wewe. Haya ndio mashuga ya kisasa. La aqudanna lahum siratakal mustaqim thumma la atiyannahum min bayni aydihim, mtawajia mbele niwaoneshe, bwana, hakuna tena vaa nguo hizo, utatekwa wewe. Vaa hizi bwana, hizi ndio model za kisasa, muita model sio? Hizi ndio za kisasa bwana, hii ndio mitandio iliyoingia sasa. Wewe hata huangalii kwenye TV, angalia lile pambo unalotumia, ni pambo la stahiki kesho liwe pambo, au ni pambo litakuvuta likupeleke motoni? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuwa shetani alitoa ahadi na shetani akaona kwamba mimi hawa waja nitawapoteza kupitia wanawake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuja akamuelezea mwanamke, akamwambia Mtume haswa sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha nabii, e mtume mtukufu wa daraja, ehe, e ya Rabbi, umeniita, labbaika ya Rabbi, kuna ujumbe gani? Qul li azwajika, waambie wake zako. Mtume swalla sallam akawaambia, wa banatika, bas na waambie na watoto wako, si wake zako tu, na watoto pia. Bas haya maelezo yanahusu wake zangu mimi tu na binti zangu mimi tu. Wanisail mu'minina, waambie na kila mwanamke ambaye kwamba yeye ni mwanamke wa kiumini. Sikiza mamangu, sikiza dadangu, ikiwa wewe ni mumin, hii aya Mtume aliambiwa ani akwambie wewe. Ikiwa wewe si mumin, khalas, waatie wale muumini. Haya ya Rabbi, niwaambie nini? Niwaambie jambo gani? Yudinina alaihinna min jalabibihinna, wajiteremshie lile jilbab. Jilbab ni nguo pana ambayo kwamba haisifu mwili wa mwanamke. Mwenyezi Mungu anena yudinina, sio wavae. Angalia lugha ya Kiarabu ni nzuri, ni kwamba ile nguo yatakayoije juu. Leo mashuga huja akavaliwa hivi, na Mwenyezi Mungu ametaka wanawake wavae nguo waitiririshe ile nguo, yani ile nguo itoke juu ije chini. Na kila kawaida nguo yote ya kuvaliwa juu ikashuka chini kawaida huwa vipi? Pana. Angalia mwenyewe Mwenyezi Mungu alivyoabiri, hakusema yalbasuna min jilbabihinna, hakusema wavae. Ingekuwa kuvaa tungefaa kuvaa haya makoti haya mwayutayo abaya. Mungu amesema yudinina alaihinna, wajitiririshie yale majilbabu. Kwa nini? Kwa nini anaivaa lile jilbabu? Ana natija gani? Asema dhalika adna an yuraf, kwa sababu anapovaa lile jilbabu, jilbabu lihuwa ni pana, hawa hajulikani. Yule fulani umemjuaje? Wewe si kile ukikiona cha mama mamba. La, jilbabu ukilivaa mwembamba hajulikani kwa mwembamba, wala mnene hajulikani kwa ni mnene. Tuona wote waliofuatana sema mashallah, wale he onesha hula mno grupu lote, kumbe wengine mwembamba ni ile miguo tu. Dhalika adna an yurafna. Kwanza faida yake ya kwanza hajulikani. Hapa ni maana kwamba buibui lolote ambalo kwamba litafanya ujulikane wewe ni wewe halifai kwa kuitwa buibui. Na leo wanawake, samahani, ukiona mwanamke amevaa mtandio mwekundu jua ndani kuna kanzu nyekundu. Hii kaida. Usimame ustadhi uangalie, mimi na ukhti, mimi na mama, mimi nimezaliwa na mwanamke, nimezaliwa na wanawake na ukhti zangu na mke wangu mwanamke. Kwa hiyo ukiona wewe ukishakuona rangi, angalia mtandio rangi gani, blue, jua ndani huko lile shuga tu, lakini lile shuga likitoka utakuta utapambana na blue. Sasa uzuri ukivaa nyeusi, mtandio mweusi na shuga leusi, mtu hawezi kusema na ndani amevaa kanzu nyeusi, kwa sababu kawaida ule mtandio wa mbeo umekwenda na nini? Na lile shuga.
Lakini leo ni hii shetani alitukua la thumma la atiyannahum min baini aidihim, mtawajia ni mbele yao niwaambie, hey, hii si haya, sio tena mambo ya kizamani. Muvae mitandrio shuga na mtandio ni hono hono. Sasa hii mitandio kisha tavaliwa na nani? Vaa nde. Kisha ule mtandio uvaliwao kitwani ndio ziatu. Kiwa mtandio buluu, ziatu buluu. Mtandio wallahi hiyo wamekuwa wakatupotezea maukti zetu na mabinti zetu na wake zetu, na hawataki kusikia. Hakuna mwanamke siku hizi avao tena mtandio mweusi. Nini? Ime ni mambo ya kizamani ya mambo mitandio meusi. Haya mashuga ya kizamani huturudisha tena zamani, kuvaa miswani, kuvaa sijui hata lugha ya miswani watu waiwa tena. Ukimuuliza, ukimwambia mwanao ni tena mimi ona mswani, aiwe mswani nini? La haula wala quwwata. Lakini ni shetani alitukua ahadi, thumma la atiyannahum min baini aydihim, mtawakalia mbele niwaoneshe hichi ni cha zamani, hichi nkipia. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia faida ya kwanza, dhalika adna an yurafna, kwanza hawatojulikana. Ehe, kwani kujulikana nkubaya ya Rabbi? Sikiza, si mimi, ni aya hii. Kwani mtu akijulikana, mimi nimevaa sasa mtandio wa blue na viatu vya blue, watu wamejua ule ni fulani, ule ni mke wake Zudini, ule ni ukhti yake Zudini, ule mama yake Zudini, kuna ubaya gani? Faida ya kutojulikana, fala yudhaina, hawawezi kukuudhi. Sasa mtu amtafuta fulani hawezi kujua ni upi, kwa sababu kila pitao uvae nyeusi, kila pitao uvae nyeusi, kila lakini sio babaike, ye upita hapa, we angalia, akipita shuga litakuwa jeusi, lazima mtandio na viatu vyake, ana tabia humechi mtandio na viatu. Au shuga lako lina chapa chapa, lina maua sijui upande hunu, lina kwa mbele, yani kidogo tu ni hapa kwenye mikono tu, unaona. Lakini hebu niambieni, lao wanawake wote watavaa mashuga hayana alama yoyote, utaweza kumjua fulani ni upi? Ha? Lakini wewe utaambia nenda, wewe utamuona yeye mashallah akija harusini shuga lake walina maua kila mahala. Manake yeye huvaa maua, havai shuga. Mwenyezi Mungu ametuambia dhalika adna an yurafna, hawezi kujulikana na asojulikana natija yake fala yudhaina, hawezi kumuudhi. Hata nyinyi harusini upenda mtu amtambie fulani. Sasa watu wote wamevaa mashuga aina moja, utamuona fulani ni upi? Hakuna tena kutambiana. Lakini shetani mimi nitakuja niweke. Hulalamika mashuga yamekuwa ghali. Ukimuuliza kitambara cha shuga bei gani, ukamwambia mita 150. Wewe uvaa mita ngapi? 300. Alfu tu hiyo. Kuna nakutiwa sijui alokuambia la shuga. Sasa wewe ile shuga huvaa kuketia, huvaa kutokea, mwambie huvaa kutokea. Sasa bana, ukifika hulivua. Kwa sasa ya nini gharama? Kilioko ndani kina gharama, kilioko nje kina gharama. Kwani kitakiwacho ni cha ndani au cha nje? Basi ngalau vaa shuga zuri, alafu vaa robo la 150, kwambia na ndani pia taka kando 20,000, nje 20,000. Mtakuwa kushikwa siku nyingine muvuliwe hizo nguo kinguvu zikijulikana zina pesa. Manake jambazi akikuangalia huna dhahabu, lakini mashuga ya Kiswahili ni bei ghali sana. Vua shuga. Na hiyo kanzu pia vua. Si hata senti wao. Lakini akiwa watu hutoka na nguo za shilingi hata kwenye mtumba halizanywi tena. Basi. Lakini natija kubwa ni hii aloizungumza Mwenyezi Mungu, fala yudhena. Lakini natija kubwa zaidi, mama zangu, maukti zangu, ni kwa wewe utakuwa umemtii Mwenyezi Mungu. Kwa nini uifurahishe nafsi yako, umfurahishe na shetani? Thumma la atiyannahum min baini aydihim, nitawakalia mbele yao, wa min khalfihim. Kila kitu ambacho kwamba kitafungamana na taklidi, dasturi, ada, mila, kikiwa kitakuwa cha tofautiana na dini hiyo, ndio alonena shetani, min baini aidihim wa min khalfihim. Nitawaetea mila, sio mila ya Uislamu, dasturi sio dasturi ya Kiislamu, ada sio ada za Kiislamu. Ukimwambia mtu kwambia ndio siku hizi ndio kisasa bwana, mtu akifanya jambo sharti ifanywe kadhaa na kadhaa na kadhaa, yani haangalii Namna gani hili nitakalo kulifanya? Hata matanga siku hizi, hata matanga ataka kuangalia matangani kwa kina fulani juzi, mashallah, wantoa design mpya, halua wantoa kwenye viji hotpot. Kwani wewe ndio kula hotpot, ndio kula halua? Kwani ukimtilia kwenye kilailoni ataitoa ile lailoni? Lakini basi tu afanye jambo ambalo kwamba halina natija kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini? Shetani alitupa ahadi, kila mila, kila dasturi, kila takalidi ambazo kwamba hazikubaliana na dini hatozitaka. Yeye atataka tuletee mila, dasturi, ada ambazo kwamba hazikubaliani na Uislamu. Na wewe ambaye kwamba mwenye kwenda kwenye lile sema si mimi niloweka, utapambana nao na Mwenyezi Mungu. Waambiwa shughuli fulani itakuwa kuna tangamano. Tangamano lenyewe mvipi? Mwanzo mlangoni ashika kadi mwanamume. Kwa nini wewe ndio kupambanishwa na mwanamume? Ati kisha akitoka ulalamika, si haki hawa nao, si haki kutuwekea mwanamume mlangoni. Kwani ule mwanamume ulipofika amekwambia hakuna ruhusa kurudi, lazima uingie. Umeona mwanamume, basi mimi nenda zangu. Ni nini, mbona ukuja harusini? Mbona utuwekea wanaume sisi? Imekuwa lazima kuwekwe jambo la munkar, na shetani hakushawishi ati baadaye shetani akuongeze tena na madhambi. Subhanallah. Angalia jamani, ni shetani ni mbaya. Wewe umekwenda harusini, harusi ina munkar. Badala ya kuwa wewe umehudhuria kwenye munkar, shetani hatotosheka. Ukitoka sasa uanze na kuwasengenya wale, mambo gani walioyafanya? Mungu hawabariki harusi yao. Wewe kwa mambo ya gani ulifanya ungetoka tu? Umeketi ukaangalia mpaka mwisho kisha uanze kuwalani. La tatabi'anna sanana alladhina min qablikum, ndio yale alionena Mtume, watu watafuata mila ya Kimayahudi. Mambo gani yale? Mume na mke kuveshana pete mbele za watu. Wewe ulipata hiyo kuketi na wewe kupenda kuangalia umbea? Si ungetoka? Wenyewe wameweka wanaume huyo wakapiga picha. Sasa wewe ulilazimishwa ukaambiwa hapa umeingia ni msikiti wa Maka mpaka umalize kuswaliwa jamaa. Tutanena umeingia mahala ulikuwa usubiri swala ya jamaa. Wewe umefika mlangoni kuna mwanamume, zungua tu. Basi khalas. Shetani hatotosheka. Atakwambia ingia, jistiri bwana. Kuna wanaume hapa istiri tena hata kuinua mato, lakini ataka kuyajua yataendelea nini. Wanaume ndo wagawanyao vitu, wanaume ndo ma DJ, wanaume sijui ndo nini. Akitoka ande kusengenya dhambi, alikuweko mahala kuna ikhtilati, tangamano wanaume na wanawake, dhambi. Madamu tamani kuvua shuga, kuna joto, lakini kuna wanaume pembeni. Si ungetoka? Shetani hatakuata hapo, atataka uendelee. Baada ya hapo uje tena uanze kusengenya. Sasa wale wamefanya dhambi ya kuweka harusi, wafutia dhambi zao kwa kuwasengenya. Yote, ada yoyote, dasturi yoyote, takalidi yoyote, je, ya khalifiana na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa ya khalifiana, atana nayo. Mimi bwana sitaki, mimi sikubali. Lakini je, wewe ndio utakuwa ni sababu ya watu kuja na munkari? Mathalan, mtu atafanya harusi kwa ndia mzuri, kwa ndia njema, lakini watakaokuja lazima waje kwa ndia ambayo kwamba haifai. Usifanye, wallahi sifanye. Usiwe wewe ndio sababu ya kuwafanyia watu kumwasi nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sema mimi harusi yangu haina munkar bwana. Harusi sawa sawa, harusi kila atakao kuingia tamgawanyia mswafu. Kuna zaidi? Kuna zaidi, yani atakaokuya kila ingiao ni mswafu. Jamani, ni harusi, tunataka tusome Qur'ani inshallah. Hii harusi Mwenyezi Mungu aijalie bwana harusi na bibi harusi, Mungu asiwape mtihani. Haya, ambayo kwa kwenye ada atasoma yani dua au tampa kitabu cha Allahu ya Allahu. Kuna zaidi ya hilo? Lakini sasa suala, wale watakao kutoka watokapo mpaka harusini watatoka kwa namna itakiwavyo na Mwenyezi Mungu. Naye mwanamke ametoka mutabarrija mutazayina, ametoka ameipamba, ametoka ameifukiza. Mwenye tuktuk umekuwa akenda, utaona na mafua, kumbe usikie harufu ya nyudi.
Dhambi yula dhambi. Dhambi hizi zote alosababisha nani? Ni wewe ulioalika harusi watu kutoka Shomoroni mpaka Jubilee. Wewe sababu ni wewe. Sasa ukiwa watu hutoka kwa ndia ambayo kwamba haimridhishi Mwenyezi Mungu, afadhali usifanye. Kwa nini? Kukimbiza. Jana tulitoa kiswa. Tulitoa kiswa kwamba kuna bwana mmoja, huyu bwana watu walikimdhania mabaya, lakini kumbe miskini alikifanya yale kwa kuwakosesha watu wasifanye mabaya. Huyu bwana ilikuwa akitoka msikitini ya dhuhuri, huwa ndio wakati wa pombe limekuja, tembo limekuja. Henda ba akanunua tembo lote akalitukua zake nyumbani. Watu wakanena, ule uswali kisha ingia ba. Isha akitoka msikitini henda mahala pa wazinzi, muumisati wale wanawake malaya. Henda akaingia kule ile nyumba yake, nyumba yao. Baada ya dakika kama kadhaa akatoka. Watu, huyu mtana pombe usiku malaya, huyu si hafai katika jamii. Mke wake umwambia, mume wangu, wewe haya ufanyayo usiku ukifa hautopata wa kukuzika. Kaambia mimi nitazikwa na mawaziri wake na Waislamu wote. Siku ya kufa alikufa barabarani, kila mmoja akawa hataki hey, hili lile zinifu, hili lile levi. Mfalme alipita akamuona, kana mbona huyu maiti ameatwa ndiani hapa? Nikamwambia kila mtu hataki, huyu maiti ni mzinifu, ni mlevi, lakini jamani ni Muislamu, niambieni kwake ni wapi? Akatukuliwa paka kwake. Mke wake alipomuona akalia sana, sema huyu hakuzaa watoto, hakuzaa mtoto yoyote, lakini alikipenda sana familia yake, lakini watu wamemtenga, huona huyu ni mlevi. Ehe, kivipi? Na huyu si mlevi? Hanielezea, asema huyu alikuwa akiswali, baada ya swala henda kule baa akanunua tembo lote, akaja akalimwaya huku akinambia nawasaidia wale watoto wakenda waambiwe tembo limekwisha usipate kununua. Kwa hiyo hakuna pata kununua tembo kwa sababu yeye hulinunua akafanya nini? Akalimwaga. Na watu walikimwambia huyu ni mzinifu na miskini, yeye akitoka kuswaliisha henda ile nyumba ya malaya akawaganyia senti, rudini makwenu, msifanye umalaya, simu ni maja kwa ajili ya pesa hizi pesa, arudini makwenu. Watu wana yeye kwenda kuzini. Akasema wallahi, na yeye mimi nilikuwa nikimtahadharisha, akiniambia mimi nitaswaliwa na mfalume. Akamwambia ule mfalume alikuwa siku hiyo ametoka, watu hamuyui kama ni. Akamwambia mimi ndiye mfalume, mimi ndiye mfalume na huyu ni wali kweli. Angalia, Mwenyezi Mungu amejalia watu wote wamekimbia maiti yake, ila mimi ndo nimekuja. Mimi sijajaliwa hata maiti yangu kuishika, maiti ya mwanangu kuishika mimi, lakini huyu ndio mwanzo. Mimi nashangaa kwa nini leo mimi nimependa kuitukua mimi maiti yake kuileta paka kwako. Huyu ni wali na nitaamrisha Waislamu wote waje wamswalie. Sasa angalia, huyu alikifanya jambo ili kukataza nini? Munkar. Lakini leo ni wangapi wao huwa ndio sababu ya watu kufanya? Kwa hiyo kabla hujaweka, hata kama ni darasa, kama darasa lile litakuwa litasababisha watu waje kwa njia ya munkar, usifanye. Wallahi usifanye. Una kikao cha swala tarawehe, ikiwa watakaokuja watakuja kwa njia ya munkar, mpaka kila mmoja aletwe na boyfriend wake, haina haja. Mutoke huko mwe kuswali, mkimaliza tena munkar. Zile tarawehe zile thawabu zote zimaliza hapo hapo mlangoni, haina haja. Isiwe mimi ndio sababu ya nyinyi kutoka kumwasi Mungu. Haa. Lakini leo wallahi ni wengi huwa kazikao za harusi na watakwenda kujuta kesho kiyama, kwa sababu hakuna kikao cha harusi ila ajua kwamba kuna watu watatoka kwa ndia sio itakiwa sharia, si shauri yake. Kwani mimi ndo nilimwambia atoke waziwazi? Ni wewe ulimwambia atoke waziwazi? Kama hukumwalika harusi angetoka hivi? Kweli kuna mtu atatoka tu ende holi angalia kuna harusi leo au hakuna? Si mpaka aliko ulomwalika nani? Wewe. Kwa hiyo ujue wewe ndio upatao kuwa ni sababu ya watu kutofanya maasi, usiwe ni sababu ya watu kufanya, hata kama lile jambo ni la kheri, lakini maadamu wajua ndio sababu. Jamanini, kuna wanawake mashallah hawatokezi, hawatungizi nde, lakini wasisikie harusi. Utafikiri yeye ndio bibi harusi, tatoka badala ameambiwa waliyadhribna bikhumurihinna ala juyubihinna, wajifinike, watukue ile mitandio miswani waipige ala juyubihinna. Juyubi ni hii yaitwa jaib.
Hii mpasuko wa hapa jaib. Sasa ule mtandio ulikuwa unatakiwa ufinike hapa. Leo zitandio zitoto ukimwona mtu, na haswa hizi zisichana hizi zingine utaziona kwa kukosa haya zaidi, mepita mahala mazishini, hutuka ule mtandio akafinika uso akata shingo wazi. Naam, kitandio kitoto. Wewe umeambiwa sehemu hii finika, lebuibui pengine raundi imeshuka paka huko. Yeye hutukua ile hata akafinika mtandio. Huyo pita asionekane, shingo wazi, ukosefu wa haya. Hii ndo haifai kabisa. Afadhali uso watu wametofautiana, wafaa kuonekana hawafai, wakanena wafai, ikiwa hauna wanda, hauna lip shine, hauna lipstick, hauna sijui zile nini mwaziwa nyinyi, hauna shadow, hauna mada, sijui hauna rumushi zile. Manake siku hizi wanawake nao subhanallah, hutanwa mpaka nyusi, mpaka kope zikatanwa. La haula wala quwwata, hatari. Na ya retu angekuwa hutana wakiwa majumbani, atoka haswa huu wanda wa kutoka, ukimuuliza wanda wa ndani hakuna. Haya mafuta ya kutoka ya ndani hakuna. Hii lotion ya kutoka ya ndani hakuna. Pengine ya ndani ni hizi hizi za local, lakini ya nje ni zile kina shumuha na kina za kutoka maskati huko, haifai. Kwa hiyo angalia wewe mfumo wa Uislamu umekuya namna gani kumwelezea mwanamke, na wewe utaweka jambo gani ili kuwaweza kuwavutia wale wanawake katika jambo ambalo kwamba halitanguani na dini. Kadhalika shetani, nikimalizia hii nukta yangu ya mwisho, manake naona time pia zimekwenda, tuwape nafasi ya masala. Jambo lolote utaona ambalo kwamba hili huwa ni msingi wa matatizo katika jamii, shetani ndo atalisababisha. Wale bwana ndio watu wa bid'a, wale ni watu wa kadhaa, wale ni watu wa kadhaa, wale ni sapota wa kadhaa, wale watu wa tarehe, wale watu wa raka 20 bwana, wale watu wa raka 8, wale watu wa bismillah, wale si watu wa bismillah, wale watu wa la ilaha illallah, wale si watu wa, wale watu wa dhikri, wale watu wa maulidi. Alhasili, kila jambo ambalo kwamba huwa ndio sababu ya kuleta chanzo cha utesi, shetani ndio huanza kukileta hapa. Na hapa inshallah tutakoma, manake haya masala ya utesi ndio nataka tuyaingie in deep inshallah taala. Tuangalie shetani namna gani yuwasababisha watu wagombane, sawa kwa khairi, sawa ni kwa shari, lakini ahakikishe watu wamegombana. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, Mwenyezi Mungu atujalie kila mahala ambako kwamba patakuwa ni sababu ya watu kufanya mema, iwe na sisi ni wenye kusababisha sehemu kama hiyo, na sehemu yoyote ambayo kwamba itakuwa ni sababu ya watu kumkhalifu Mwenyezi Mungu tusisimamishe, hata kama ile sehemu ni ya kheri, lakini maadamu kutakuwa kuna sababu ya kupatikana shari ndani yake, tusiiweke sehemu kama hiyo. Mwenyezi Mungu atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna suala lolote twalikurubisha. Sijali wewe uliza, mimi sikuangalie, sitaki kujua nani, mimi nataka kujua suala tu ni laulizwa ni suala gani.
Huu mtihani uliosema salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huu mtihani uliosema kuwa ukiwa mwanamke harusi kwamba si dhambi.
Naam.
Mwingine wewe zaidi utamwambia vipi yule mwanamke ataita saa. Na wewe una harusi ya mwanawe na mtu
Kwa hiyo nataka ni tufahamu kitu kimoja. Wewe una harusi ya mwanao. Harusi ya mwanao maana yake nini? Yuolewa. Yuolewa na nani? Na bwana harusi. Au olewa na wale watakao kuja harusini? Ah?
kwa hiyo kwa ukirisiwa ni harusi.
Ngoja mamangu, wewe nijibu hapa, kisha jibu utalitoa mwenyewe. Huolewa na wale watakao kuja au huolewa na bwana harusi? Bwana harusi amekwambia lazima aende holi. Au bwana harusi wanaomcheleweshea kule holi. Bwana harusi ataka akitoka msikitini aye amkute mke uko chumbani na hakuna yoyote. Hiyo mambo kupiga picha pia ona marefu. Sasa ikiwa angalia lile jambo la holi ni gharama, manake hakuna holi utakao kupewa sadaka. Liko? Akwambia madamu hii ni harusi, harusi sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukuwa bure, senti zitakwenda mbele ya Mungu. Si tu le holi si umelitolea senti na hakutolewi, si kuna mifereji kule, hakuambiwi watu kwa ziglasi atakaa akanwe mai. A.
Mai ya mineral water. Na hakuna tena toa mineral water siku hizi, lazima soda za mikebe, sio kwa haya kutole na kadhaa. Zote zile ni gharama ambazo kwamba lao gharama kama zile ungekwenda hospitali gani mwaita Coast General ya Makadara Hospital, si ndio? Ungekwenda pale ukawalipia wagonjwa ukawasaidia madawa, wallahi ingekuwa ni kinga ya bibi harusi na bwana harusi katika ndoa yao. Lakini utoke pale siku ya pili ya tatu, bwana harusi na bibi harusi wameanza kukorofishana, sababu kulisimamishwa mukhalafa wa kumkhalifu Mwenyezi Mungu. Wengi leo wao wanao kisasa hawana raha nafsia, sababu ni ule mukhalafa katika ile jambo la Mungu. Jamanini, Waislamu twahitajika tuwe na akili za kuangalia mambo yenye faida, lakini sisi ndo wenye kufanya mambo ya hasara sana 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 sana. Na mimi huwaambia siku zote wale wanawake wale wenye senti wawasikitikie wasiokuwa na senti, na wewe usiokuwa na senti usitake kuwataba wenye senti. Watu maskini wallahi wangeweza zile pesa za kukodisha holi wakamuitukua ule kijana na ule mume wakamlipia nyumba miaka miwili, lakini watafanya harusi wakimaliza, bwana, ukisikia kuna mtu anabahasha na mimi lile deni la harusi mpaka leo sijalipa. Alikwambia utukue deni kwa harusi? Maana kutolipa we, kwani ulilazimishwa? Hutukua deni kwa ajili ya harusi? Kwani bwana harusi kama ule umwambie bwana, sisi tuko tayari kufanya harusi lakini hatuwezi, hatutopamba holi, hatutoalika watu, ni wewe utakuja umtukue bibi yako, yalla. Atakwambia mimi sitaki, kama Henry holi simtaki. Lakini henda mkati wa ni nini fulani alifanya na mimi nitafanya kivyo vyote, kwani hakuzaliwa? Wasome wa nyuma. Sayyidatuna Aisha, Sayyidatuna Fatima alipelekwa holi gani? Ho wako mbora zaidi. Ule mamake ni Khadija, wewe nani? Babake ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwa babake nani? Izuddin. Kwa hiyo jamanini, twataka watu watie akili haya mambo, tusifuate tu, tusifuate tu. Wallahi Mungu kisha ndo hututesa, Mungu hututesa. Ukaona mtu amefanya harusi yuzi, amepatikana na tatizo kweli, miskini amepatikana na tatizo, atakupekwa India, ambiwa kwenye harusi senti wanazo, kwenye matibabu kumbe miskini ni deni, sikuwa nazo, walitukua deni. Sasa utakwenda tena kutukua deni, na mtu hatukui deni kwa matibabu, na pale ndo alikuwa ataka tukue deni. Na sisi tuko tayari, mbona afanye harusi, mbona hakuna hina pati? Mwanangu huyu bwana myukua wangu tazanya dhahabu afanye, la haula, zanya dhahabu mpeke umra. Lakini shetani alitukua ahadi, itakuwa yenye msifanye bwana, wendani wenu wale waliofanya miskini, watu maskini zaidi kushinda nyinyi, tena wametukua lile holi kubwa. Kwa hiyo angalia ile ufanyao, faida yako, faida yake kwa Mwenyezi Mungu itakuletea natija gani? Tumefahamu ha? Santa kwa swala lako. Mimi nina swala moja nitaka nitalielezea mimi mwenyewe, wanawake manake hawatoliuliza hilo, maana hilo nzito, one mpaka miwani mmeivua. Jamanini, wanawake hukosea. Hii iko sawa, endelea. Wanawake hukosea katika sehemu. Mwanamke hafai kuswali akipata hedhi, lakini hukosea mahala pamoja. Kuna masala yaitwa turuul mani na zawalul mani katika fiqihi. Mwanamke anapopata na hedhi, kumeadhiniwa dhuhuri, Allahu akbar, mwanamke uko tahara, uko zake jikoni hupika, uko sitting room angalia TV, ufanye kadhaa, ufanye kadhaa, au afanye lolote. Kumeadhiniwa, ameketi. Ndio wengi wamezoea namna hiyo. Siku kukiadhiniwa utamkuta mwanamke ati uko choni, mwadhini ukiadhiniwa tayari ashatawadha. Ni wanawake wachache, na ukiona hoyo ni wale wako kwenye muada ya Ramadhani, yani ni wazee wazee, lakini ni wachache upatati vijana. Adhuhuri adhiniwa naye una udhu, huyo akiinua mikono, Rabbi mvua isitoke tena, haitoki. Sasa huyu mwanamke ameketi mpaka tunene kumeadhiniwa saa 6:30, kuswaliwa saa ngapi? Saa 7.
Tunene ile saa 7 ndo umeinuka, ile kuinuka hata kwenda choni usikia kuna kitu. Akaenda choni mambo mabaya. Ana swala taketi hedhi yake siku 2, siku 3, baada ya siku 3, siku 5, siku 7, zile siku zake tatahirisha. Metahirika siku ya kutahirika, metahirika mathalan alasiri, ametahirika alasiri, taoga mwenyewe aswali alasiri, hana madhambi. Ah, mashallah, hana madhambi. Hey, kuna swala ya dhuhuri siku ile hukuipata, lazima afanye nini? Kwa sababu gani lazima ilipe? Kwa sababu alikuwa na muda aweza kwenda kutawadha baada ya kuingia wakati, alikuwa na muda aweza kutawadha na kuswali, alikuwa nao na hakuutumia. Kwa hiyo iandike siku ukipata hedhi, andika ulipata hedhi wakati gani, wakati ulikuwa umeingia, wakati ulipoingia ulikuwa una nafasi ya kuoga, ya kutawadha. Mathalan adhuhuri uadhiniwa saa 6:30, saa 6:32 ukapata hedhi. Je, dakika 2 zilikuwa zatosha wewe utawadhe na kuswali? Hazitoshi, ile imekula kwake, haimo yani. Lakini na dakika 5, je, dakika 5 wewe za kutosha wewe mtu kutawadha? Twanena mtu, manake kuna wengine wakiingia choni hata ende hutoka yeye baada kwa uko bado mwamuende kombo mwiko. Manake kuna watu wakiingia choni, usimngojee, kama una kazi zako fanya. Hatuangalii ile, uangalia kawaida. Kawaida mtu kuingia choni kutawadha na kuswali ataka dakika ngapi? Dakika 5 santa. Kawaida, tunene ndo kawaida. Kuna wengine sisi mashallah sikutawadha tu 5 nyingi sana. 5 na kuswali mitakuwa mmemaliza. Wewe. Kutawadha ni kusukutua, kupaliza mai puani, kuosha uso, kuosha mikono, kuosha kichwa, kuosha masikio, kuosha miguu. Hata dakika yakini nyingi dakika. Haya maneno nilioenda nayo mpaka sasa pengine ni dakika 2. Dakika ni nyingi jamanini, msione namna hiyo tu. Sasa wewe tutakuuliza ile hedhi ilipokuya na wakati ulikuwa unao nafasi ya kuweza kutawadha na kuswali? Akanena nilikuwa nayo, lazima uilipe. Na wanawake wengi hawailipi. Wanawake wengi hawailipi. Tumefahamu sasa hapa. Haya masala ya pili. Utabidi unisomee, maanake hizi zizungu itakuwa kazi rahisi, kisha wewe utanisomee, keti kwa hapa usome. Hawa la haula wala quwwata. Kuna wa pili sasa. Wewe yeo ndo utatahirika. Wewe yeo tuko hapa leo, yani leo mengine kinena kiamu hatunifahamu. Wewe leo ndo utatahirika. Haya, umetahirika saa ngapi? Asema alasiri kiadhiniwa imetahirika. Alasiri kiadhiniwa imetahirika. Tutakwambia Mungu akubarikie. Nenda kaoge uswali, lakini utaiswali alasiri na kwa sababu wakati wa dhuhuri ni wakati wa alasiri. Tuko wewe umetahirika wakati gani? Jamani, ni mko na mimi? Wewe umetahirika wakati gani? Asri. Ukitahirika alasiri lazima uilipe na nini? Kwa sababu nimekwambia wakati wa dhuhuri ni wakati wa, tumefahamu, kwa kulipa, kwa sababu wakati wa dhuhuri ni wakati wa alasiri kwa mwenye dharura. Na wewe ulikuwa dharura pale, ulikuwa kwa huna tahara, lakini sasa umepata tahara na wakati huu ule, wakati wa nyuma ni wakati wa kwanza ni wakati wa pili, lakini wakati wa pili si wakati wa kwanza. Angalia kule nyuma kule tumekwambia ukipata hedhi saa 8 hatukwambii sikuje ukilipa ulipe na alasiri. Lipa ile ile. Upo? Upo. Lakini huku ulipotahirika, umetahirika wakati gani? Sema umetahirika isha. Kuna wengi utahirika usiku. Tena wanawake wengine, hey, nyinyi wanawake, henda katahirika kana kiosha nye, ule atanionyesha tena nye. Akawata hata swala kuna ilikuwa oshe nye, aswali magharibi, aswali na yeme hata zote mbili nini? Hey, ili mume ili likitoka kwenye mahangova huko na mirungi mirungi yao, Likia kiniona mimi nimeosha nyee na baridi hini atanioshesha tena. Sitaosha kesho asubuhi. Madhambi. Wewe utaswali uandikiwe, utalala umeandikiwa umeata magharibi, utalala umeandikiwa umeata isha na alfajiri bila shaka. Wewe hukuweza kuosha nyee isha, utaweza kuosha nyee alfajiri? Maana osha nyee siku hizi kwa ajili ya swala alfajiri, hoyo ana haja hata tahajjud, hiyo dua yake makubuli tu. Sasa ni makosa, lakini maadamu umetahirika baada lishai lazima ufanye nini? Uhakikishe uoge kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya ile swala ya gani? Ya magharibi. Lakini wanawake wengi, wallahi, wanawake wengi huwata kuosha nyee, huona mimi nitaosha asubuhi. Waweza asubuhi ipi? Yani mimi nitaosha alfajiri, sawa? Lakini ati asubuhi yenyewe kumbe saa 2, utakuwa tumekwambia wewe hukuswali magharibi, hukuswali isha, hukuswali alfajiri. Tumefahamu? Sasa mwanamke atarajia, a suspect kwamba huu usiku atafanya nini? Atatahirika, yani damu itakatika hunu hunu usiku, lakini hayui saa ngapi? Je, aketi mato kila saa? Sasa maadamu imefika wakati wa kulala, wewe bado huyatahirika, tutakwambia wewe kama ni Ramadhani tia nia, umeinuka hakutoki kitu, saumu endelea naye tu, nenda ukaoge, utakuwa umejua. Sasa tutakwambia, je, hii tahara imekuja baada ya alfajiri au imekuja kabla alfajiri? Tutakwambia wewe kisia. Ukisema hii ilikuwa pale Allahu akbar ya alfajiri na mimi ndo tahara, tutakwambia kwa huna magharibi wala isha. Lakini hii imenilia vile nilikuonavyo kukavu kukavu kukavu, ni maana ilikuja kabla alfajiri. Maana wewe una tabia alfajiri, ukiinuka alfajiri kiadhiniwa huinuka, ukiinuka ukaenda kuangalia kukavu, ni maana kwamba umetahirika kabla ya alfajiri. Kwa sababu lao ungekuwa umetahirika baada ya alfajiri, maana huna saumu. Lazima tahara ije kabla ya alfajiri. Kwa hiyo ukiwa umetahirika kabla alfajiri, saumu unayo na magharibi wadaiwa na isha wadaiwa. Tumefahamu vizuri hapa? Tumefahamu vizuri jamanini? Haya, nipe hilo swala.
Salamu alaikum.
Salam.
Mimi mume wangu ameoa lakini hukaa kule siku 7 kwa mke wa pili.
Naam.
Je, ni sawa hiyo? Shukran.
Sasa yeye kwa mke wa pili saba, yeye pengine 14, hatuambii yeye kwake ngapi?
Yaonekana kwake si siku 7, ndio maana kauliza.
Yaani kwake hakai hata siku moja.
Labda siku moja.
Haya, sasa huyu auliza kwamba mumewe ameoa wake wawili, lakini tatizo hana kasama. Kuna kitu katika fikihi chaitwa alqasama. Kasama ni nini? Kasama ni kugawanya siku. Na nataka niwaambie wanaume, kugawanya siku ni haki ya mke, ila mume aweza kuoa wake wanne na asiwaganyie wote siku, yani halali kwa yoyote, sawa. Henda kwa huyu lakini halali, kisha henda zake, henda kwa huyu halali, sawa. Lakini akilala kwa mmoja ni lazima na kwa wote alale. Kulala ni haki ya mke. Ukilala kwa mmoja ni lazima ukalale kwa mwingine. Waweza wewe wale wake umewaoa, kila mmoja umemkodishia nyumba yake, na wewe umeikodishia, lakini wewe humuita mmoja, lakini halali kwako humuita ndo ila unipigie deki, mtajaza nyinyi, mtayayua. Akia ule hakuna tatizo. Lakini ikiwa utakuwa wewe umeamua kulala kwa huyu, huyu siku mbili, huyu siku mbili, huyu siku mbili, huyu siku vile utakavyopanga, huyu siku tatu, huyu siku tatu, huyu siku tatu, huyu siku tatu, huyu wiki lazima na huyu wiki. Jamanini, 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 waume hudhulumu na nyi wanawake husababisha nena mimi ni mke mkuu. Akisha kuolewa mwendani wako, hakuna ukubwa kwamba wewe una unasemaje, yani una kitu cha zaidi wafaa kufanyiwa. Wewe ukubwa wako ni ukubwa wa nyaka labda, lakini kwako ikiwa atakuja masaa 10 na kwa kule lazima masaa 10. Ama kwako atayafanya mambo gani yale hatuyaingilii sisi, hutegemea. Sasa wewe umekwenda kwa mke, mke ukiingia mpaka umuulize asalamu alaykum, salam, ujambo mke wangu, sijambo, salama mke wangu, salama.
Tofauti na kule ukiingia kupambana na chiriku, mume wangu. Sasa nene ule akiingia kule hutia story mpaka asubuhi, huko akiingia kinya. Sasa huyu mwenyewe kunena ni yao, ukimuuliza mpaka kujibu mpaka afikirie. Wa alaikum salam. Salama. Alhamdulillah. Sasa yale haya tuangalie, lakini huku enda saa ngapi wewe? Saa 3 ya usiku, na huku saa 3 ya usiku lazima uende. Lazima. Sasa saa nyingine huyu huja namna hii, mmekubaliana nana mimi sitokuya kulala. Siwezi. Najua tutakuwa tanikorofisha ule. Sawa. Wewe ukamkubalia, sawa. Umeketi kisha sitaki sasa utakuya kama kule wenda na huku lazima uye. Ulinikubalia, nilikubalia mwanzo, sasa mmebadilisha. Je, ana haki mke? Hana haki? Ana haki. Lakini na wewe mke kubali moya mawili, ima ukubaliwe ile haki au ukubaliwe talaka. Si mwanzo mlikubaliana, baadaye. Kwa hiyo kulala, ukilala siku moja, ukilala siku 7 kule na huku lazima ulale siku 7. Lazima. Ukilala chini ya siku 7 wapata madhambi. Bal kuna makosa mengine hufanyika katika kasama. Mtu ana wake wawili, ikiwa leo kwa huyu wenda saa ngapi mathalan, huyu hulala huku, si huyu wajua mimi tatizo si yayui mambo haya, mambo ya wake wawili. Huku enda saa ngapi? Si wale wale wake wawili watupe mfano wa kawaida. Enda mume huanda siku huanda saa ngapi? Saa 3. Haya, njibu tu, wala msinene huu mume ya saa 3. Tunene saa 3. Yaani saa 3 ndio hutoka nyumba ile ndogo akaja zake kubwa, au toka kubwa akaja zake. Ina maana kuanzia saa 3 ni haki ya huyu mwingine, hufai kuja huku. Anasahau kipochi, ketinde. Ukiingia lazima uilipe hii, hata kama ukusahau la kule uende ukaingie. Sasa kuna wanaume mke mwako Kisauni, mke mwako town, yeye hufanya kazi town, siku zote lunch huenda kula kwa huyu, siku zote lunch huenda kula na huyu, ana siku yake ya kulala na ule ana siku yake ya kulala, lakini hata siku ya kulala kule yeye huya kula haifai, ila akubali ule. Lakini wanaume majeuri wawata watakwenda kupambana. Wewe kuona kwa mke wa pili rahisi? He, kuna kazi. Ndo kaona sisi husita kazi dharubu haifai. Ukiingia, mmekwambia ukiingia. Haya sasa kuna wengine umeoa wake wawili, hawa na wanawake nao. Huyu amekuita mume wangu ndo tumbo la niuma, ukenda hana tumbo hana lolote, ana mingine yataka. Haramu, haifai kufanya na yeye tendo. Si mke wako, ni mke wako, lakini ni wakati wake, ni siku yake ile. Maadamu si siku yake nene, lakini kule bwana yon sababu bwana, subiri subiri, haifai, haifai. Maadamu si zamu ya huyu hai, au wakubali, wafanye wakubalishe bwana. Mwanadamu huyo saa ingine wewe mtu haya, kuna mambo hayapangi, huja yenyewe tu, huja mwambie hata kwa bahati mbaya huwa yamekuya, si afadhali bwana, kuna neno mume wangu, si ni halali yako sawa. Lakini hivi hivi tu ati we uko town, mke wako uko Kisauni au uko Nyali, ukaona angoja nende hapa town mara moja, manake yeo huiona hali taabani. Haramu, haifai, wapata madhambi. Na wewe wafanya tendo la halali, lakini kwa kuwa siku si yako wapata madhambi. Kwa hiyo yule ambaye analala ataketi huku siku 7, kule kwingine haketi hata masaa 7. Ayue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, Mtume swalla sallam atuambia, yoyote mwenye kuoa wake wawili kisha asifanye uadilifu, siku ya Kiyama springi ya upande mmoja itavundika. Yule gari ikivundika springi si yao, na yeye atakuwa kenda yao. Watu wakiuliza mbona ule alikuwa kamili? La, alikuwa kwa sababu amemili mke mmoja ampenda zaidi kuliko miskini, atamani kurudi tabu, dharubu yote haipate.
Kwa hiyo ni mume ajue namna kuambia wake zake. Wajua ile ni haki ya mke. Mke aweza kukwambia wewe lala siku zote ukosea kamwe huko. Siku ukipata ndo basi. Mwangalie Sauda. Sauda on Juwairia. Sauda aliiona kwamba yeye sasa siye tena wa kutia makeup. Akaona hapa nilipo mimi hata makeup hata wanda nikiutia hauonekani. Mekundana kundana ngozi. Chembe chole mke alidu wa ana ajuz. Sema kamwambia ya Rasulullah, mimi na huchelea usije ukaniata. Usiniate. Lakini we siku ya kulala kwangu nenda zako kwa nani? Aisha basi. Ngera. Na we ukiona mwambie mume wangu niate tuwe peponi pamoja, weka lale huko kila siku. Basi. Lakini ile ni haki ya mke. Si wewe mume ati mimi ndo mume nitapanga. Hakuna. Wewe waweza kupanga 2 2, 3 3, 1 1. Lakini hauwezi kupanga mi kwako si, mimi nitakwenda huku tu. Si haki yako. Nini haki yao wanawake? Naam. Ehe. Ehe.
Hii yaumu Jumaa, mwanamke ana Jumaa, maanake kwamba mume vipi uswali.
Mwanamke kuwa na juma siyafahamu makusudio mwanamke kuwa na juma, yani mwanamke afaa kwenda kuswali Ijumaa au mwanamke yalazimiwa kuswali Ijumaa?
Yasema
Ehe.
mwanamke lazima aongoje mpaka wanaume wafike Ijumaa, yeye ndo aswali.
Naam, swala lake auliza, je, wanawake siku ya Ijumaa lazima wasubiri mpaka wanaume washuke msikitini kuswali Ijumaa ndio waswali? La, si lazima. Wakati ukiingia tu. Kwani yeye atakuswali Ijumaa, atakuswali adhuhuri? Basi kukiadhiniwa wakati umeingia. Juma kwa wale wenye kuswali Ijumaa. Hata mimi mwanamume mgonjwa, singojee wanaume washuke Ijumaa, si mimi mwanamume? Mimi mwanamume msafiri, singoje. Mmekuya mathalan mimi nimekwenda mahala safarini siku ya Ijumaa, sitaki kwenda kuswali Ijumaa, sinaruhusiwa? Si ni msafiri? Kukiadhiniwa tu nikijua sasa kumeadhiniwa, muadhiniwa kwamba wakati umeingia, khatibu sasa atahutubu, mimi nitaswali kabisa. Kwa hiyo wewe mwanamke ukishakujua kwamba sasa, ila misikiti mingine huadhini mapema bado wakati wa Ijumaa, hakikisha ule msikiti wewe unao, kwa ufupi, Ijumaa ya dhuhuri kwenu huadhiniwa saa ngapi? Ndio wakati ule ule ile wale hayaadhini, wewe swali. Adhuhuri kwenu ungia saa ngapi? Saa saba. Misikiti mingine uchelewa. Angalia ile time ya dhuhuri, haswa time ya dhuhuri saa ngapi? Saa saba kasorobo nyingi sana. Saa sita unusu. Saa sita unusu ndo huingia dhuhuri. Saa sita unusu siku hizi. Saa sita unusu huingia dhuhuri. Kumeadhiniwa saa sita unusu, wewe swali. Khatibu hata hayapanda, shauri yake kighairi, hutoswali siku hiyo. Tumefahamu ha? Haya, niulize swala la mwisho sasa. Time manake tayari sasa.
Mimi nimeolewa na nina watoto alhamdulillah. Shida ni mume wangu amebadilika. Takriban miaka 4 hanipi haki yangu ya ziada. Akija yeye husema amechoka na wala si mgonjwa. Sijawahi kumkosea, kila nitakalo namfanyia wala hanilipishi. Masruf hanipi, bora anunue chakula khalas. Nifanye nini na hukumu ya mume kama huyu ni nini?
Wallahi wanawake. Ha?
Miaka 4 amesema.
Wanawake maskini wana mitihani wallahi. Watu utakayo stara lakini nyingine huwa ni izara. Na sisi wanaume tuna majukumu kwa Mungu. Miaka 4 hayui haki ya mke. Yaani mke hayui haki yake kwa mumewe. Mimi nimewahi kuzungumzia masala kama haya, nikazungumza kama kwamba sisi tumeambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mwanamke yoyote mumewe akimhitajia na mwilie, wa inkanat ala tanur, hata kama alikuwa huambika mofa. Huyo moyo kuambika mofa siku hizi mmekata mashini tu, hakuna tena. Hata kama umewasha mashini hiyo ya mashini yako ya mkate utachomeka, watachomeka, lakini kamsikize mume. Je, na wewe mume kama umewasha mashini ya kunyolea mkeo akutaka, yate iungue mashini, nenda msikilize mke.
Kama mke ni lazima kumtekelezea mume wakati akiwa na haja na yeye, na ni lazima mume amsikilize mke wakati akiwa na haja na yeye. Kisha sisi wanaume jamanini, mke wangu akiwa kwenye siku zake, pengine nina mke mwingine hata habari sina, lakini yeye nani mwingine mwenye kumkidhia haja isokuwa wewe? Wewe waweza kupata wengine. Kwa ule mmoja alioa mke wa pili, anena huyu mke wangu ingia kwenye ada siku 15. Salala, mimi siwezi kustahimili siku 15. Akaenda akaoa mke wa pili, akioa Mungu akajalia siku 15 na huanda pamoja mwanzo wa mwezi wote pamoja. Akaoa watatu kawa huanda vile vile siku 15 na wote huanda mwanzo wa mwezi. Sasa kawa hucha, sasa kawa kila mpatao humuuliza we huanda lini, mwanzo kati. Akampata mmoja akamwambia mimi huanda kati, akanena hewa. Akianda akimuoa tu akabadilisha kaanda mwanzo. Mitihani ya akhi, taka ubinadamu sengine, taka ubinadamu. Kisha alhamdulillah, dini yetu ya Uislamu tumeambiwa na siku mwanamke akiwa kwenye hedhi tumpige zita. Angalia Mayahudi walikuwa mwanamke akiingia kwenye hedhi hawali na yeye, hawakai naye, hawazungumzi na yeye, halali na yeye, hata kitanda kimoja lazima aende chumba kingine. Lakini sisi Mtume swalla salam akatuambia isna'u kulla shay'in illa nikah, fanyeni naye mambo yote. Basi hukukatazwa wewe kukiwa na mivua usiende amu, panda ndege. Na barabarani kuna matope, panda ndege utakwenda. Lakini sisi kuna watu ya akhi hawana ubinadamu. Haya, wengine ni hao, umemuoa mke kila kia amechoka. Sasa umemwekea nini wa mke? Si uzenge, nenda hoteli mwangalia pikao mwanamume mwete kwako akupikie. Lakini kijana cha watu umemtoa tokapo, umemuoa kama mke. Mke ahitaji mume, mke ahitaji kulishwa, alikilishwa pengine bora kushinda kwenu, alikizungumzia mazungumzo mazuri kushinda wewe, alikuwa akitundwa kushinda wewe. Yaani wanaume wengine sijui akili zao nini, huona huu mke ni bidhaa kwenda kununua dukani au supermarket. Jamani, ni huu mwanamke kwao alikipendwa, sura utakavyokumpenda hutompenda kama walivyompenda wa kwao. Sura utakavyokumjali hutomjali kama utakavyokumjali wa kwao. Lakini miskini hawa wa kwao wana jambo hawawezi kumsaidia, lazima apate mume amuoe, ndio akakupa wewe kijana chao. Sasa wewe uye ukitoka kazini umechoka, na wengine makubwa zaidi kazini, wakiwa kazini wako kazini na wakiwa nyumbani wako. Wallahi si yule aliolea nini wewe? Ukiingia nyumbani khalas. Unaona sisi wengine tukaenda zetu amu hatutaki simu, masala weka kando. Sasa ukiwa kazini kazini, ukiwa nyumbani nyumbani. Kuna watoto, kuna angalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na Aisha aliulizwa, hebu tuhadithie Mtume alikuwa vipi? Kana yujalisuna ka ahadin minna, alikikaa na sisi kama mmoja. Yani wewe ukitokea huwezi kujua kama huyu ndiye Mtume. Yani ajaye kutoka nje hawezi kunena huyu ndiye Mtume. Yuhadithuna wa nuhadithu, yeye huzungumza na sisi na sisi tukazungumza naye. Yani huwezi kusema nyi kweli mlikuwa mwaweza huyu Mtume kuzungumza na tukitia naye story vizuri. Fa idha uqimati sala kama kaannahu la ya'rifuna, kukiadhiniwa huondoka kama hatujui nini wakati wa swala, lakini akiwa si wakati wa swala atuelewa vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akifanya mashindano na wake zake, fanya mashindano haswa. Wewe hatukwambii fanya mashindano, fanya mazoezi tu, shindana ni press up naye. Kuna watu hata wakati wa kuzungumza na wake zao hawana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisemaje? Walizaujika alaika haq, mke wako ana haki yake. Fa'ti kulli dhi haqqin haqqahu. Alieleza mtoto ana haki yake kama mtoto, gawanya. Sasa wakati wa kukaa na watoto, sasa wakati wa kukaa na mama watoto, sasa wakati wa kukaa na Mola wangu, sasa ni wakati wa kukaa na nafsi yangu. Lakini kuna watu wao mke hamuulizii ila wakati pale, mke wangu hela ndoo kidogo. Ukimwona amemuita huyo una yambo ataka, lakini ikiwa hana lile yambo hata hayui kama ana mke, la, haitakiwi. Wewe kana hayawani sawa sawa. Huyu ni mkeo, Alikuwa atakiwa ureplace mambo mengi aliyoyakosa. Alikuwa kuna baba akiingia umuuliza, sijui huita na maina yake siku hizi, manake mwanangu hakuna tena muita mtoto mwanangu, na akimuita aba na wewe aniita majina ya kizamani, sema muita my daughter, my daughter nkula no. Wansubiri mimi tule pamoja. Wewe ukirudi hata hutaki kuywa, mishakula. Ha? Sasa huku umewekewa wewe hizi uliowekewa zifanywa nini? Mtie kwa kinguvu na kijiko utazila na hizi. Mkeo miskini ameingia jikoni kupikia wewe, ukitoka kwa mimi chakula. Kabla huyala mpigie simu, mke wangu ushapika? Ha, sijapika. Basi utaniruhusu huku kuna ghafla tumetukuliwa mahala na kuna chakula. Mimi nishakanda mahamri. Basi wewe jifanye hula, kwani huyo kwenye function ukifanya tia kitu namna yenu ifanye kama hula basi ungojeza. Lakini haswa kuna watu hawathamini wafanyiao na wake zao. Sijui Mwenyezi Mungu amewapa huluka gani. Lakini mimi napenda hili swala, natamani lingeulizwa. Na ndo hapo sasa pale saa nyingine wanawake wanaambia mimi ustadhi utuponda sisi tu, kwa sababu wale wanaume hatauliza swala kama hilo. Sasa mimi nitaweza kulijibu? Sikuulizwa. Wanaume watauliza tu wake zetu fanye yao, wake zetu fanye yao. Sasa na nyinyi leo waume zetu, waume zetu, waume zetu waponde wao tu. Sasa nyinyi wana mimi huwaponda ni wale waulizao, si mimi. Lakini mimi natamani pale kuwe kuna mmoja ametumwa na wanawake, tuulizie kadhaa, tuulizie kadhaa, tuulizie kadhaa. Tuwateremshie mbele yao live live. Mimi huambia wanaume, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema hadithi kwamba khairukum khairukum li ahlihi, ila aliona kwamba kuna umuhimu sana mtu kufaulu kwa familia yake. Wallahi, asofaulu kwa familia yake hafaulu maisha yake. Na kuna watu nje wapendwa, lakini ndani wameshikiwa. Na kuna watu nje hawatambulikani, lakini ndani mashallah, huyu ndiye khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema na mimi ndiye mbora zaidi ya wenu kwa watu wake. Manake mimi si mbora kwa nde, mimi mbora kwa watu wa ndani. Mwanzo wewe ukitaka kujua success man ni yule alo success kwa familia yake. Watoto wampenda, watoto wakichelewa, ba ulikuwa wa mbona hujaja mpaka sasa? Na akiingia nyumbani, baba baba, na naye sasa, baby mbona hujafika? Kuna jam, paki gari mahala, chukua boda boda uje. Unkaa sana na kumisi. Lakini yeye wa nyumbani huomba Mungu, inshallah yeye kuwe na jamu mpaka alfajiri. Haitaki. Kwa sababu akiingia nyumbani kilosimama huketi, kiloketi hulala, kilolala hungia tini ya mvungu. Au akia nyumbani hana nafasi na walioko nyumbani. Wifi ifanya kazi nini? Na kazi bwana sijazimaliza bwana. La haula, yeye ana hamu ya wifi, hana hamu ya wife. Kama mimi niko tu kwa makazi, katilia mbali. We mume ukiingia nyumbani hujui mke wako kuuliza mmeshindaje, mume alalaje, mume amkaje. Yeye akija kiaona meza tutupu, mbona vipi leo hakuna chakula? Leo pingia wewe upike. Kwa hiyo huyu mke ambaye wajua, mimi niwaambie wanawake kitu kimoja, kijueni vizuri. Siku ya kwanza umemwambia mumeo wamhitaji, mume kwambia sisikii vizuri au sijisikii. Siku ya pili sijisikii, una haki kumwambia kama hujisikii basi niate nimpate ambaye yajisikia. Ushapata mwingine? Siyapata mwingine. Lakini wewe ni kuonavyo sasa hivi, wewe una mambo mengine wajisikia nayo, hujisikii na mimi. Una haki kama yeye ana haki kukwambia mimi mke wangu sasa sijisikii tena na wewe, na wewe pia una haki. Una haki. Kwa nini akufanya namna hiyo? Sasa yeye alikuwa anakupangia nini? Hata kama alikuwa masrufi hukupa, pesa za matumizi hukupa. Jamanini, mwanamke sio ahitaji yacho pesa tu. Waweza kumwomba babako pesa, huwezi? Waweza kumwomba ndugu yako, huwezi? Waweza kumwomba hata rafiki yako, huwezi? Lakini waweza kumwomba mtu leo tu kijitendo kidogo tu, haiwezekani.
Haiwezekani. Sasa ikiwa yeye upande hunu haujui kabisa, makosa ni madhambi. Angalia Saidina Umar alilirudisha jeshi akalipelekea barua, ambaye ameshapita miezi 4 arudi. Kwa kumsikia mwanamke hulalamika, mivua hii ni mume wangu kwa Arabuni mfanya kazi, na hizi Yasmini ziloko jiranini, nyumba ingepata habari. Akauliza, kwani mume wako mume miaka miwili? Rudi tukua vacation haraka. Leo ni wangapi mke hukulalamikia, mume wangu tafadhali njoo. Ngojea bwana, nataka nkije nje na TV. Usije na TV, ndo mwanzo uokoe haya yaliyoko. Jamanini, wallahi wanawake hudhulumiwa. Nini sisi wanaume kwamba tumeona kwamba sisi tuna wajua wanaume sisi huona kama tumepewa haki, tujisikia hapo sisi, haya tusipojisikia hakuna hilo. Walahunna, Mungu atuambia katika Qurani, ni lazima yatulazimu tuwafanyie wao mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, mfano yale ambayo kwamba wao ni lazima watufanyie sisi. Wakati wewe unapomwambia mke wako, mke wangu nataka leo nataka ujiseti design fulani, mke wako lazima afanye, si lazima? Na yeye akikwambia mume wangu leo nataka uingie nenda kinyozi kabisa, lazima. Kama wewe ni lazima ukimtaka yeye akujibu, na yeye ni akikutaka ni lazima wewe mume umjibu. Sio kila ukija umechoka, kila umekuja umechoka, basi ni kama nenda hospitali ukapumzike, ndio nyumba ya kuondosha wachofu. Haifai, ni haramu, ni makosa, ni madhambi wanaume wapata. Kwa hiyo huyu mke afanye nini sasa? Ana haki kumwambia bwana, sikiza, tagua mawili, ima tagua ndoa kama ndoa au nipe talaka. Lakini Mwenyezi Mungu amekataza, fala tamilu kulla almaili fatadharuha kalmuallaka, usimfanye kama feni, yu hako tini hako, sisi ita chango kile, usifanye kama chango yu hakiko tini hakiko, charewarewa katikati. Haitakiwi. Mwate aijijue yeye ni mke kweli. Watu wakitaja waume na yeye ataje mume kwamba ana mume, sio watu wakitaja mume yeye hajui ameolewa, hajui. Lau kungekuwa kuna expiring date nyingine ingekuwa imesha expire. Haifai, makosa. Wallahi ni madhambi, wapata madhambi kila ule. Angalia, waume wengine huona ibada ni bora kuliko kufanya tendo na mkewe, na ni makosa. Abdullah bin Mad'un au ni Uthman, ndugu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kunyonya, mke wake alikuja akamshtakia kwa Nana Aisha, akamwambia, alimuona akamwambia, mbona wewe uko namna hiyo? Akamwambia, mume wangu huyo hana haja muhimu ni darasa za Mtume tu, hana haja na mambo ya wanawake kabisa. Mimi sijui leo ni usiku wa, yani mwezi wa pili hajui kulala na mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja nyumbani na Aisha alimuita kando, akamwambia, hey, wajua we ule nduyo hii madarasa, lakini huko nyumbani hana shughuli yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita akamwambia, Uthman, ikiwa wewe tadinu bidini na fanya na sisi tufanyao. Vipi wamwata mke wako akalala peke yake na wewe ni ulomuoa wewe, alikuwa wataka nani amuondoshe matakwa yake? Bas fanya kama na sisi tufanyayo. Hujui wewe lile ufanyalo katika tendo la mke wako ni sadaka, waandikiwa sadaka, kila ukifanya ni thawabu. Athmani akashika wasia wa Mtume. Ule mwanamke baada ya siku mbili mwambia na Aisha, Aisha, kitu hakikauki mai, mambo sasa mazuri, alhamdulillah. Umeona, amekwenda kushtakiwa na Mtume akamlaumu. Mwingine alikwenda kushtakiwa akamwambia Rasulullah, fulani hufunga mtana na usiku mzima ibada. Mtume akamkataza, akamwambia la swal warqud, la simama usiku na upumzike. Kwa nini upumzike? Hakumwambia pumzika kwa maana pumzika, akamwambia kwa sababu walizaujika alaika, mke wako naye ana haki. Sasa usiku Mtana nyinyi muko makazini na usiku pia uwe kwa usimeme kwa Mungu tu, ile pia ni ibada, fanya. Mtume akamkataza, amemkataza kufanya ibada ya kuswali kwa ajili ya kufanya ibada hii nyingine. Kwa hiyo wewe mke usingojee miaka miwili au miaka mitatu, siku mbili tatu amuona mume, kila ukimwambia ukutia huku akikutoa huku, mwambie moja mawili, ima kubali ndoa au kubali talaka, haina haja kunitesa. Ah, wewe nawe una haraka mno. Lazima wewe na haraka mno, ni haki yake, si haki yake. Wala hafai kuambia ili mwanamke haliwezi kustahimili. Yaani mimi mwanamume nina hisia kama mwanamume, huyu mwanamke ana hisia kama sisi. Wanaume hutofautiana na wanawake tofautiana. Wewe waweza, haya huwezi, khalas, la ikraha fi din, si lazima. Afadhali sengine mwanamke ajijue hana mume kuliko kujua mimi nina mume hapa nilele naye, lakini mimi hulala kama na mgonjwa. Si haki. Kwa hiyo wewe mke una khiari kumwambia bwana, ima tekeleza litakiwalo au nipe talaka yangu, na hutokuwa ni ule mwanamke aliomba talaka bila ya sababu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Na walioyaweka mambo kama haya inshallah Mwenyezi Mungu atawatakabalia kwa nia yao, na sisi tulokuja Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Wagonjwa Mungu atawapa afya, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, wenye haja Mwenyezi Mungu akidhi haja zao, wasokuwa na watoto Mungu atawapa watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, wasokuwa na waume Mungu atawapa waume wema, wamezoana Mungu atawapa kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoteta Mwenyezi Mungu atawajalia zilainike nyoyo zao, warejeane, wasuluhiane insha Allah taala. Wenye madeni Mungu atatusahilishia kulipa madeni yetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.